Ni heshima mtazamaji umetupa kwa kuichagua TBC kuwa kituo chako bora cha matangazo muda huu. Mimi naitwa Godfrey Mbuya na kualika katika kipindi maalum, kipindi ambacho tunazungumza kuhusu ustawi wa jamii Tanzania. Nini maana ustawi wa jamii, lakini kazi ambazo zinafanywa na maafisa ustawi wa jamii katika taifa la Tanzania. Tutafahamu kwa undani hapa kwa wageni ambao nimewalika hapa studio, na hapa ninaye Itika Ngwakwa, yeye ni mhadhiri msaidizi taasisi ya ustawi wa jamii. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Pamoja nasi ni Janeth Tumwimbilage, mwanafunzi taasisi ya ustawi wa jamii. Karibu sana.
Asante sana.
Tunaye Mikdad Uhuru, mwanafunzi pia kutoka taasisi. Karibu.
Shukrani sana.
Pamoja nasi ni Robert Kasili, ni mhadhiri msaidizi. Karibu sana kutoka taasisi ya ustawi wa jamii. Karibuni.
Asante sana.
Karibuni sana TBC na karibuni sana. Watanzania wangependa kufahamu kwanza, tunaposema ustawi wa jamii, nikianza na Mwalimu Itika, tunamaanisha nini ustawi wa jamii? Karibu sana.
Nashukuru sana kwa hiyo fursa. Kama ambavyo umeshanitambulisha, naitwa Itika Amon Ngwakwa, ni mhadhiri msaidizi Chuo cha Ustawi wa Jamii. Na niseme tu kwamba ustawi wa jamii, nitaisema ustawi wa jamii kama taaluma. Ustawi wa jamii ni taaluma, lakini yenye lengo la kutamani kuiona jamii inastawi kwenye nyanja zote. Tukisema kustawi ni kama kufanikiwa. Ukisema kustawi ni kama kitu kionekane vizuri. Ukisema kustawi ni kama kutamani kitu kiwe na muonekano mzuri, muonekano chanya. Kwa hiyo ustawi wa jamii ni taaluma ambayo inatamani kuiona jamii ikiwa vizuri, ikiwa imefanikiwa. Na tukisema jamii maana yake kuna watoto, kuna wanawake, kuna vijana, kuna watu wenye ulemavu, kuna wazee, kuna wababa, lakini tunatamani tu jamii kwa ujumla kiuchumi, ukiangalia useme angalau kuna kitu kizuri kimetokea. Ukiangalia kwa maana tu socially, kijamii, watu wana uwezo wa kuwasiliana vizuri, wakawa na mahusiano mazuri, hakuna migogoro.
Kijamii ndio.
Yaani hicho ndo tunachokitamani sana kwenye ustawi wa jamii. Na kiuchumi tunatamani kuona watu wakisonga mbele. Maana tunaamini kwamba mara zote hatua inaanza, uanze hatua moja, tu tunaona kuna kitu kingine unaweza ukafanya. Kwa hiyo ustawi wa jamii ni taaluma ambayo inahusika sana na kutamani kuona jamii ikiwa inastawi. Nitumie neno kustawi. Kustawi ni kufanikiwa.
Asante sana.
Asante.
Na kuja kwako Mwalimu Robert, tuambie maafisa ustawi wa jamii wanapatikana katika ngazi zipi katika ngazi ya taifa? Tukianza kuanzia kitongoji.
Asante Bwana Mbuya. Unapozungumzia maafisa ustawi wa jamii na sehemu wanapopatikana, maafisa ustawi wa jamii wanapatikana katika maeneo makubwa tuseme matatu au manne. Kwanza, maafisa ustawi wa jamii wanapatikana katika maeneo ya kata, lakini pia katika maeneo ya wilaya, lakini pia katika serikali kuu. Na sehemu nyingine ambapo maafisa ustawi wa jamii wanapatikana ni katika taasisi ambazo sio za kiserikali. Na katika maeneo hayo, kila afisa unayemwona katika eneo lake anakuwa na majukumu ya kuweza kutekeleza. Afisa ustawi wa jamii aliyopo katika kata ana majukumu anaweza kutekeleza ambayo yapo kwa mujibu wa mwongozo kwamba afisa aliyo katika eneo la kata anafanya nini, lakini wapo ambao katika serikali kuu, wapo katika taasisi ambao hao huendana na kufanya majukumu kwa mujibu wa taasisi ambayo anakuwa akifanya kazi. Lakini wapo ambao katika serikali kuu, kwa maana tuna kamishna ustawi wa jamii ambao wako katika mifumo ya sera, mifumo ya tafiti na shughuli zote ambazo zinahusiana na masuala ya ustawi wa jamii, kuhakikisha kwamba kuna mahusiano au mawasiliano mazuri kati ya system iliyoko juu na wale walioko chini.
Kazi za ustawi wa jamii kubwa ni zipi?
Kazi za ustawi wa jamii, tuseme kazi za maafisa ustawi wa jamii.
Naam.
Yeah. Maafisa ustawi wa jamii wana kazi nyingi sana katika jamii. Kwanza ukiangalia neno lenyewe ustawi wa jamii, lakini pia afisa ustawi wa jamii, maana yake jukumu lake kubwa ni kuangalia jamii iwepo katika ustawi. Na jamii kuwepo katika ustawi ni kuhakikisha kwamba kiuchumi jamii iko vizuri, lakini kimahusiano jamii pia iko vizuri. Lakini ukiangalia katika kiafya jamii ipo vizuri. Sasa hizo ni baadhi tu chache ya mambo ambayo naweza kusema, lakini sasa kazi za maafisa ustawi wa jamii zinatofautiana Kutokana na eneo ambalo afisa ustawi wa jamii anakuwa akitenda kazi, kwa sababu huwezi kuingilia majukumu ya mtu mwingine, ile unaweza kufanya yale majukumu ambayo ndio majukumu yao kutokana na eneo ambalo unafanya. Lakini niseme tu kuna ushirikiano mkubwa wa maafisa ustawi wa jamii. Sasa naweza nikaongelea labda kazi ya afisa ustawi wa jamii ambayo katika serikali kuu. Hawa wanakuwa wakijihusisha na masuala ya sera, lakini pia wakijihusisha masuala ya tafiti. Ninapoongelea masuala ya sera ni kwamba wanaangalia kwa namna gani sera zilizopo zinaweza kuleta matokeo chanya na ustawi katika jamii. Lakini pia kujihusisha na masuala ya tafiti, kwa maana ya kwamba tafiti ambazo zinaweza kuleta ubora wa maisha ya watu katika jamii, na kuangalia ni namna gani mifumo mingine ipo sawasawa sawia katika kuleta mafanikio na ustawi wa kila mtu katika jamii inayotuzunguka. Tunapoongelea jamii ni mimi pamoja na wewe na watu wote wanaozunguka. Mtu yoyote yule anakuwa yupo katika jamii. Kwa hiyo anapokuwa katika jamii, maana yake afisa ustawi wa jamii, kila mtu anayemuona ambapo hana ustawi ni sehemu ya wajibu wake. Tofauti na kuwa tu kwamba anakuwa anafanya operation zake au anakuwa anatenda utendaji wake katika eneo gani hususan ambalo amepangiwa. Kwa mfano, nikwambia sehemu mojawapo ya maeneo ambayo anaweza kufanya kazi ni pamoja na eneo ambazo ni taasisi ambazo sio za kiserikali. Hizi zinaweza ikawa labda ni mashirika ya watu binafsi kama mashirika ya kulea wazee, inaweza ikawa ni mashirika kwa ajili ya watoto, inaweza ikawa ni mashirika kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo afisa ustawi wa jamii anapokuwepo katika mashirika kama hayo, ana vitu vingi ambavyo anaweza kuviangalia. Cha kwanza anaweza kaangalia ni upi weledi au utoaji wa huduma, labda pengine tuseme tuongelee kwa vijana. Utoaji wa huduma kwa vijana, je, upo sawia katika kuleta ubora wao? Lakini pia endapo labda kunakuwa hakuna mahusiano mazuri kati ya vijana na watoa huduma, sawa, yeye anahakikisha kwamba yale mahusiano yanakuwepo vizuri. Lakini anaangalia, je, programu zilizopo, je, zipo kweli na zinaweza kuleta mafanikio chanya katika kuhakikisha ubora na wa maisha ya vijana. Sasa hiyo ni katika tu sehemu ambayo sema labda ya vijana. Kwa hiyo majukumu ya afisa ustawi wa jamii inategemea kwamba huyu mtu anafanyia wapi.
Eneo linalofanya alipo. Sawa sawa. Mwalimu Itike, kabla sijarejea kwa wanafunzi, mnashirikiana vipi na serikali kuanzia ngazi ya mtaa, maafisa ustawi wa jamii?
Okay, nashukuru. Ukisema tunashirikiana vipi maafisa ustawi, kama ambavyo Mwalimu Robert amejaribu kusema, wapo kwenye ngazi kuanzia ya kata, lakini si nchi nzima, kwa sababu labda ya uhaba wa fedha au na vitendea kazi, si niseme tu resources. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo afisa ustawi unaenda kumkuta labda kwenye ngazi ya wilaya, lakini anapangiwa na kata za kuzihudumia. Kwa hiyo si wengi, ni wachache. Lakini serikali iliandaa, kuna mifumo kadhaa kadhaa. Kwa mfano unapofanya kazi labda za watoto, kuna mfumo na kuna kamati ambazo ziko kuanzia level ya mtaa ambazo wao wanajaribu kuangalia, kwa mfano watoto ambao wanapata shida, labda kuna unyanyasaji ule au ukatili wa watoto kwenye ile jamii, then afisa ustawi kupitia ile kamati wana uwezo wa kumfikishia taarifa kwamba kuna mtoto labda amefanyia ukatili wa namna hii, tuko naye kwenye mtaa fulani, ili yeye aanze kuona namna gani ana coordinate wamchukue yule mtoto au ahudumiwe.
Lakini kama ngazi ni anapatikana kuanzia ngazi ya kata, na tunafahamu kwa jiografia ya Tanzania kata ni eneo kubwa. Kuna kata ambazo nakuta ni kubwa sana. Kwa maana nyingine ni kwamba na kila mtu akipata tatizo anasema nenda ustawi wa jamii. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hawatoshelezi katika maeneo ambayo wapo
Kwa sasa tunaweza tukasema hawatoshelezi, lakini si tuseme tutoe wito au rai kama serikali ingeweza kuongeza wigo wa upatikanaji wa maafisa ustawi especially maeneo ya huko mikoani, kwa sababu kwa mfano hapa Dar es Salaam angalau tumeona kila kata ina afisa ustawi, lakini ukienda kuna baadhi ya maeneo au mikoa afisa ustawi aliyeko wilayani unaweza kukuta labda wako watano, afu hao ndo wanagawiwa, labda utahusika na kata, yani wako wilayani labda watano, wafanye shughuli za wilayani na wafanye pia na labda kwenye kata.
za wilaya nzima.
Kwa hiyo wanapangiwa labda utahusika kata mbili.
Kwa hiyo unaanza kuona namna ambavyo huyo mtu anakuwa yuko busy kwa sababu mambo ni mengi, mengi sana, mengi sana.
Na mambo kwenye jamii ni mengi yanayohitaji ustawi wa jamii. Ndio. Kija kwako Janet Tumwimbilage, ni kipi ambacho kilikuvutia ukasema kati ya kozi nyingi za kusoma ngoja nikasome ustawi wa jamii? Unataka kuisaidia nini jamii?
Mategemeo yangu makubwa kama mwanafunzi wa ustawi wa jamii, lengo langu kubwa ni kugusa jamii. Yaani jamii kivipi? Katika jamii tunajua kuna watu tofauti tofauti ambao kuna magrupu tofauti tofauti ambao kuna vijana, kuna wazee, kuna watoto, umeona? Kwa mimi kijana ilinigusa na pia iliweza kunifanya niwe na positive mind kwamba vijana wenzangu vipi au wana changamoto gani, kuwa na zile negative perspective zao.
Kwa hiyo lengo lako ni unataka uje ushughulike zaidi na kutatua mambo ya vijana.
Ya vijana waweze kuwa na mitazamo ambayo ni chanya.
Mikdad Uhuru, ni naibu waziri wa Katiba na Sheria pale chuoni ya ustawi wa jamii. Nini wewe kilikuvuta pia ukaamua ngoja nikasome ustawi wa jamii? Kipi unakiona kwa jamii kuna gepu ambalo ukihitimu unaweza ukaja ukaisaidia jamii ya Kitanzania?
Nashukuru ndugu mtangazaji kwa swali zuri sana. Cha kwanza mimi kama kiongozi tunaamini kwamba ili kiongozi afanye vizuri, cha kwanza kabisa anapaswa kuwa na maono, lakini maono peke yake hayatoshi. Lazima awe na mipango na mikakati thabiti kwa ajili ya kumfikisha pale ambapo anahitaji. Kwa nini ustawi wa jamii? Ustawi wa jamii kama taaluma, miongoni mwa vitu ambavyo najivunia sana kusoma ustawi wa jamii, kitaalamu tunasema ni a multidisciplinary professional, kumaanisha kwamba ni taaluma ambayo inaweza ikakava maeneo mengi sana katika taaluma nyingine. Ukiangalia tunasoma sheria, tunasoma mambo ya afya kwa kiasi fulani, lakini kubwa zaidi tunashirikiana na taaluma zote. Ukienda watu wa polisi tunashirikiana nao, ukienda madaktari tunashirikiana nao. Sasa hii inanipa mimi fursa gani? Mimi kama kiongozi, miongoni mwa majukumu yangu makubwa kabisa ni kutatua matatizo katika jamii, na mimi katika taaluma hii nafundishwa kwa kina matatizo ambayo yanaikabili jamii, na sio nafundishwa tu matatizo, nafundishwa matatizo na namna gani sahihi zaidi ya kuyaendea yale matatizo. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vilinisukuma zaidi kwenda kuona kwamba ustawi wa jamii kama taaluma mimi inanifaa zaidi ni kwa sababu ya kwanza ina cover zile taaluma nyingine nyingi ambazo ndani mwake kuna namna tofauti tofauti ambazo mimi naweza nikazitumia katika kusuluhisha matatizo ya kijamii. Nitatoa mfano. Leo katika jamii zetu tuna tatizo kubwa la unyanyasaji wa kijinsia. Watu wanaweza wakawa hawaoni kama hili ni tatizo, lakini ni tatizo sana. Watu ambao wanapitia unyanyasaji wa kijinsia wanapata athari nyingi ambazo ukirudi sasa katika jamii madhara yake ni makubwa. Kwa mfano, watu ambao wananyanyaswa kijinsia au wanapata matatizo hayo wanaathirika kisaikolojia, swala ambalo linawafanya wao sasa kushindwa kujiamini. Kama leo mwanamke au hata mtoto atanyanyaswa, atakosa ile tunaita confidence, atakosa kujiamini. Hatutarajii huyu mtu kama ataweza kusimama mbele za watu na kutengeneza hoja, hatutarajii kama huyu mtu anaweza kusimama mbele za watu na kusemea kitu. Kwa hiyo haya ni matatizo ambayo yapo kwenye jamii, huenda hayasemewi ila yapo. Nani atayasemea? Ni mimi niende nisome hii taaluma ya ustawi wa jamii, niwe mbobezi kabisa, nirudi katika jamii yangu na niwe kiongozi imara ambaye nitaonyesha sasa njia. Kama ambavyo nilisema mwanzo, kiongozi ni lazima uwe na vision, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu siku moja huko mbeleni natarajia kuja kuwa kiongozi mkubwa sana wa kitaifa.
Tunaanzia hapo chuoni kwanza.
Yes.
Nitarejea kwako. Nikija kwako mwalimu, tumeona katika jamii ikitokea baba amehitilafiana na mama na wakawa na mtoto, au ikatokea kuna mtu amepata mtoto na hawana, namaanisha hawana ndoa lakini wana mtoto, inasemekana kwamba miaka 7 anaruhusiwa kuchukua mtoto baba. Lakini ustawi wa jamii wana nafasi gani katika eneo kama hili?
Ulivyosema Bwana Mbuya ni sahihi kwa maana kwamba ndio mitazamo na fikra za watu walio wengi, hasa pale endapo kunakuwa kuna hitilafu ambayo imetokea kati ya baba na mama ambao wana mtoto ambaye yuko chini labda kama ulivyosema chini wa umri wa miaka 7, lakini pia wengine wanakuwa tu ni watu ambao wamekutana wakapata mtoto hawana ndoa. Kwa hiyo mgogoro unapotokea, mara nyingi wazazi wanajiangalia wao, lakini pia inatokea ule mvutano sasa, huyu anahitaji mtoto na yule anahitaji mtoto. Kwa hiyo imetengenezeka dhana ya kwamba Mtoto akifikisha umri wa miaka 7 basi baba anaweza kumchukua. Ni kweli inasemekana iko hivyo, lakini pia wameangalia katika kipengele kimoja. Lakini kabla ya kufikia hapo zipo taratibu nyingine za kufuata. Hatuangalii tu miaka 7. Tunaangalia ni yapi mazingira sahihi ambayo mtoto akienda kuishi ataweza kupata makuzi na maendeleo yake vizuri katika ukuaji wake. Kwa hiyo kigezo cha miaka 7 ni kweli kigezo ambacho kipo, lakini sio kigezo tu mojawapo ambacho kinathibitisha kwamba baba anaweza kumchukua mtoto kwa kigezo hicho. Kuna vigezo vingine ambavyo tunaweza kuangalia. Je, mazingira sahihi mtoto anaweza kuishi? Mtoto anakwenda kuishi na nani? Baba ana muda gani wa kuweza kukaa na kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa vizuri? Kwa sababu mtoto hahitaji tu kumchukua mtoto na kumpa mahitaji yake, hiyo sio, haithibitishi tu kwamba ndio malezi ya mtoto. Malezi ya mtoto ni pamoja na uangalizi. Je, kule anapokwenda kukaa baba anaishi na nani? Anayekwenda kuishi naye, je, ana upendo na mtoto? Lakini pia nini ridhaa ya mtoto katika kuishi katika, anataka kuishi na nani? Kwa sababu mtoto hayupo katika ule ugomvi ambao unatokea kati ya baba na mtoto. Mtoto yeye anaangalia kwamba hawa wote ni wazazi wangu, lakini yeye anahitaji kuishi na nani ambapo yeye ana feel comfortable. Kwa sababu unapomchukua kwa nguvu ukasema umpeleke kwa baba kwa sababu baba amefikia miaka 7, sawa, lakini mtoto yuko comfortable, maana yake bado huwezi kuleta maendeleo na ukuaji mzuri kwa mtoto. Kwa hiyo kigezo hicho kipo, lakini sio kigezo peke yake. Sisi kama maafisa ustawi wa jamii tunakiangalia. Kuna vigezo vingine ambavyo tunaangalia. Lazima tutembee na kufika pale ambapo mtoto anataka kwenda kuishi, turidhike kwa kujiridhisha kwamba hili ni eneo sahihi na mtoto anaweza kuishi na kupata ubora katika maisha.
Tunafahamu mambo haya ya hii migogoro ipo na watoto kama hawa wapo na maafisa ustawi jamii kama tunavyozungumza kwamba ni wachache. Amuoni kwamba ni familia nyingi sana zinakosa huu usaidizi wa maafisa ustawi jamii, kwa sababu watu wanajua tu kwamba kama nimehitilafiana miaka 7 nachukua mtoto, na wengine hawafuati kabisa mambo ya ustawi wa jamii. Hii ikoje?
Wanachosema Bwana Mbuya naweza kusema ni sahihi, lakini siwezi kusema kwa kiwango gani kwa sababu hatujafanya tafiti katika hilo. Lakini niseme uelewa mdogo katika jamii juu ya uwepo wa maafisa ustawi wa jamii na kazi ambazo wanazifanya. Lakini pia kuna taswira ambazo zimetengenezwa kwamba mambo mengine yanatakiwa kuisha kifamilia bila kufuata sheria na miongozo ambayo ipo katika nchi. Kwa sababu tunapozungumzia swala lolote linalomhusu mtoto, tunatumia sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo hii imeangalia ule ustawi mzima wa mtoto. Wanasema the best interest of the child. Sawa. Kwa hiyo tukitumia dhana zetu za hapa na pale kwamba mimi kwa sababu ni baba au kwa sababu mtoto anaitwa kwa ubini wangu basi tunamchukua, bado ni kwamba watu wanakinzana na sheria. Na kwa kukinzana na sheria huko maana yake hupaswa kuwajibishwa pia kisheria. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuna uelewa mdogo, lakini kutumia fursa hii tuseme tu kwamba endapo kunakuwa na mgogoro ambapo unahusisha mtoto na mtoto ni mtu ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18, basi sehemu pekee ambapo ule ustawi wa mtoto na mtu ambaye anaweza kusimamia ustawi wa mtoto kwa ujumla ni jamii, lakini hasa afisa ustawi wa jamii ambaye anajua maslahi mapana ya mtoto. Kwa hiyo tuwe rai tu kwamba kupitia hiyo kwa watu ambao wana cases za namna hiyo, ambao wanapata changamoto za namna hiyo, basi waweze kufika katika ofisi za maafisa ustawi wa jamii.
Mwalimu Itika, mara kadhaa inatokea kwenye jamii kwamba kumetokea mgongano usioeleweka kati ya baba na mama, wakati mwingine kina mama wanatumia fursa hiyo kulazimisha baba aweze kutoa hela za matunzo, na wakati mwingine wanamfikisha kwenye ngazi husika hususan za ustawi wa jamii pamoja na vyombo vingine, na kusema kwamba huyu baba anatakiwa kwa mwezi awe anatoa kiasi fulani ambacho kinaenda kwa mtoto. Lakini mara nyingine ukija kuchunguza unakuta mtoto pengine hanufaiki na hali hiyo. Hii imekaje kwenu kama maafisa ustawi wa jamii?
Nashukuru kwa swali pia zuri. Swala la migogoro lipo, na kinachofanya sana mwanamke akasema ninaomba naomba hela ya matunzo kwa ajili ya mtoto, inawezekana ni kwa sababu migogoro ipo, wapo wengine wapo, na kwa mfano kuna wengi tu wameoa na hawafanyi wajibu wao. So ukiona mwanamke ameenda kulalamika na kusema ninaomba awe anatoa hela matunzo, maana yake inawezekana huyu mwanaume yupo lakini ameacha kufanya wajibu.
Na wajibu wa msingi ni kuhakikisha kama mzazi mtoto anapata mahitaji yote. Na mahitaji sio tu chakula. Kuna chakula, kuna mavazi, lakini tunasema kuna mahitaji ya kisaikolojia ambayo yani mtoto ajisikie tu kuwa comfortable kwamba nina wazazi, nina baba, nina mama. Kwa hiyo ukiona mwanamke anaenda ustawi kusema baba hatoi hela ya matunzo, mara nyingi ni kwa sababu tu labda baba ameamua kuacha wajibu wake. Kwa hiyo labda tuseme tu wengi wanaenda sasa kwenye nia, kuna mambo mengi. Mwingine anaenda kushtaki matunzo akidhani kwamba maybe baba atarudi kama walikuwa na ugomvi. Lakini mwingine anaenda kushtaki matunzo kwa sababu ni kweli labda na hata yeye hana kazi, angepata ingesaidia apate chakula ili mtoto aweze kuhudumiwa vizuri. Na wengi wanaangalia sana chakula, malazi. Lakini kuna zaidi ya hapo, kwa sababu mara nyingi tunaamini mtoto ili awe na afya bora ya akili, mtoto ili awe yuko bora, awe na ustawi kwenye kila eneo, anatakiwa kulelewa na baba na mama. Lakini inapotokea hiyo migogoro ndo tunaenda huko. So tukisema kwamba labda mama labda anaweza akachukua ile fedha labda yeye na mtoto ikawa haimfaidii, sasa ni mambo ambayo pia maafisa ustawi huwa wanaangalia vitu vingi. Ukikutana na kesi za namna hiyo, hawataki kuipokea kesi kama tu amekuja anataka matunzo. Hapana. Kwa sababu pia ile mtu aweze kutoa matunzo inabidi ujue anafanya nini na ana uwezo wa kutoa kiasi gani. Lakini pia si lazima mtu apeleke fedha. Mwingine anaweza akasema tu nataka kuwa napeleka mahitaji, kwa sababu lengo si mtu akisema nahitaji mahitaji, maanake ni mahitaji. Labda nataka chakula. Kwa sababu mwingine anaweza kusema labda nitapeleka chakula. Japo dhana ni kwamba watu wengi wanahisi tu labda wanawake wanataka fedha. Sio hivyo, ila tunachokitamani ni jamii ikae vizuri. Na hicho kitendo cha wababa kutokufanya wajibu wake tunasema ni ukatili na tunaita ni neglect abuse. Yaani umeamua kwa makusudi, ulijua nina mtoto, nina wajibu wa kufanya na ukaamua makusudi. Kwa hiyo ni ukatili na tusifanye hivyo.
Umewasemea wengi sana. Lakini katika ngazi ya hospitali, mfano katika hospitali ya taifa Muhimbili na hospitali nyingine kuna maafisa wa ustawi wa jamii. Kazi yao pale hasa ni nini?
Okay. Kwa Muhimbili au na sehemu zote ambazo ni za afya, tuna watu wengi sana ambao wanaenda hospitali, anaumwa sawa, daktari anaweza akafanya wajibu wake akaangalia, akakuta labda anaumwa kichwa au anaumwa nini na wakamtibu. Lakini unaweza ukatibu na dozi mtu anamaliza afu hajapona. Huwa tunasema ndipo kazi ya ustawi inapoanzia, kwa sababu lazima ujue ana shida gani. Mwingine anaumwa lakini kumbe nyumbani ana matatizo yamejaa moyoni, hana mtu wa kumwambia. Kwa hiyo maafisa ustawi wanatakiwa kuongea na wale wagonjwa, kukutana nao ili wajue wana mahitaji, yani wana changamoto gani zaidi tu ya kuumwa, kwa sababu unaweza ukaenda unaumwa, lakini inawezekana hata ugonjwa ni kwa sababu ya stress. Sasa kama una msongo wa mawazo umekupelekea hospitali, hata umalize dozi bado utaendelea kuumwa. Kwa kuna wengi anaumwa, yani anaumwa leo, kesho anaumwa, yani hivyo ni mgonjwa. Kwa maafisa ustawi wana jukumu la kuhakikisha kuangalia yale maeneo tofauti na madawa, huyu mtu ana shida gani nyingine. Na mwingine amepona lakini ameacha mgogoro nyumbani akiwaza kwamba nikiruhusiwa narudi kule nyumbani. Yani hatamani tena kurudi nyumbani. Kwa kila akiulizwa anasema bado naumwa, sivyo? Kwa afisa ustawi lazima aanze kuangalia huyu mtu ana shida gani mbali na yale matatizo. Lakini pia kuna wengine wanafika hospitali hana ndugu au ana ndugu hana uwezo. So atatibiwa hana pesa kwa ajili ya kulipia matibabu. Kwa hiyo lazima sasa afisa ustawi aangalie, tunasema unaenda kuangalia mahitaji ya huyo mtu mbali na kama hana fedha, ndugu zake wako wapi, wana uwezo wa kufanya nini. Lakini inatokea kwamba na ndugu pia hata wakija wote hawezi kutoa ile fedha. Kwa hiyo afisa ustawi ana jukumu pia ya tunasema kuomba msamaha wa matibabu, kumsaidia mgonjwa apate msamaha wa matibabu pale ambapo inaonekana kwamba hawezi kulipia. Kwa hiyo wana kazi nyingi sana sana sana.
Labda Bwana Mbuya niongezee hapo.
Naam.
Kutoka aliposema mwalimu kwamba majukumu ya afisa ustawi wa jamii yanapokuwa katika maeneo ya hospitali. Kama alivyosema awali, hayo ni majukumu, lakini yapo majukumu mengine kwa maana ya kwamba daktari kazi yake kubwa ni kuangalia ni nini ugonjwa ambao mgonjwa anao.
Kufanya ile diagnosis ya ugonjwa. Akishamaliza kufanya diagnosis ya ugonjwa au akapata viashiria, ni kumwagiza kwenda kupima, na baada ya kupima ni kurudi na kuweza kuambiwa anaumwa nini na pengine kupatiwa dawa. Lakini ile ni sehemu mojawapo tu ya ustawi, kwa maana ya kwamba kiafya anaanza kupata matibabu na kuwa vizuri. Lakini hayo maeneo mengine, kwa sababu inawezekana kama alivyosema awali kwamba inawezekana anaumwa, lakini pamoja na ugonjwa aliokuwa nao ana stress za kimaisha, kwamba hata fedha tu alotumia kufika hospitali pengine amechangiwa. Kwa hiyo anaweza kawa anawaza pia anarudi vipi. Lakini pia wakati mwingine unakuta anapata huduma, lakini hata ununuaji wa dawa atanunua vipi? Kwa sababu tunaishi katika jamii ambayo iko katika makundi tofauti tofauti ya katika hali ya kiuchumi. Kuna wale ambao wanafika hospitali anatibiwa, lakini inafika mahali hata wale walikuwa wakimsaidia tayari wameshakata tamaa ya kumsaidia tena, kama wanamtelekeza.
Kama wanamtelekeza pale.
Na huo utelekezaji upo. Unaposikia utelekezaji upo, sasa hapo huyo mtu anaambiwa nenda kwa afisa ustawi wa jamii. Na ni kwa nini analetwa kwetu? Sio kwa bahati mbaya. Ni kama tulivyosema awali kwamba sisi tunaangalia ule ustawi wa jamii kwa ujumla. Na ndio maana tunasema tuna maeneo tofauti tofauti ambayo tunafanya kazi. Lakini kuna watu wengine, kwa mfano, wanataka kufanyiwa operation. Let's say operation ya figo, au wanataka kukatwa mguu kwa sababu labda pengine apata ajali au kuna tatizo fulani au kuna shida yoyote ile ambayo sasa huyu mtu ana demand kufanyiwa kitu fulani, lakini kila ukienda kwa ule mtu pressure iko juu. Watu wanapiga sindano lakini pressure iko juu. Na ukiangalia sema huyu kwa hii hali aliyoko nayo haiwezi. Sasa tunafanya counseling pia, ambao sisi katika counseling, kwa sababu huduma yetu kubwa tunafanya sisi kama afisa ustawi wa jamii tunasema ni psychotherapy, ni tiba ya maneno. Lakini tiba ya maneno ambayo inagusa nyanja ya kisaikolojia, kwa sababu chochote kile mtu anachoanza kufanya kinaanzia katika ubongo wake, fikra, anafikiri nini. Kwa sababu inawezekana labda anataka kufanyiwa operation, lakini kila akifikiria, ina maana mimi nikawa mlemavu, anaona yani ile hali anakuwa hakubaliani nayo. Kwa hiyo unapaswa, afisa ustawi wa jamii anapaswa kukaa naye na kuweza kumfanyia counseling ili mtu anapata ushauri na si basi mwisho wa siku anaanza kukubali kwamba baada ya kuwa hivi itakuwa hivi. Lakini pengine mwingine anafikiri labda baada ya mimi kukatwa mguu maisha yangu nitaishije ikiwa mimi labda ndio mwezeshaji katika familia, nitaishije na ulemavu huu? Bado ni rai ya afisa ustawi wa jamii katika eneo hilo.
Kwa hiyo saa nyingine nyinyi pia mnaponya tuseme.
Sio saa nyingine tunaponya kifikra, sawa, kwa maana ya kwamba ndio maana tunafanya hiyo counseling.
Counseling.
Sawa. Hakuna kitu ukitaka kuponywa namba moja, Mr. Mbuya, ni lazima tuangalie akili yako imekaa vipi. Hapo usipokubali kupona, hata sehemu nyingine utakuwa hutopona. Ukapewa dawa lakini hapo hujakubaliana bado. Na kuna mtu unakuta tu amepewa dawa zote lakini mwisho wa siku yuko vile vile. Unakaa naye, unazungumza naye, unamfanyia counseling vizuri, mwisho wa siku anatoka amerelax. Kuna mtu ana mizigo ambayo hajawahi kumwambia mtu yeyote, sio baba yake, sio mama yake. Kwa hiyo yuko na stress ambazo zinamkimbiza kila siku. Kwa hiyo yeye kama ni homa iko juu.
Naam. Mtazamaji wa TBC, kama kwanza umejiunga na idhaa yako ya taifa, kipindi ni kipindi maalum. Hapa anazungumza na maafisa ustawi wa jamii ambao wametoka katika taasisi ya ustawi wa jamii hapa jijini Dar es Salaam, na tunazungumza kuhusu ustawi wa jamii katika taifa la Tanzania, na ndio maana hapa nimewalika wageni Mwalimu Itika Ngwakwa pamoja na Robert Kasili, wahadhiri wasaidizi, Mikdad Uhuru pamoja na Janeth Tumwimbilage. Nirejee kwako Mikdad, tumesema kwamba katika jamii kuna mambo mengi hasa ambayo yanaikumba jamii. Wewe unataka ukitoka hapa, kwa sababu umesema unachokisoma kinaangazia vitu vingi vingi, unataka ukabobee katika jambo gani katika jamii?
Okay, nashukuru sana kwa swali hili. Mimi natamani nitakapomaliza masomo yangu nikawaguse hasa vijana, kwa sababu naamini vijana ndio nguvu ya taifa. Vijana ndio watatoa mustakabali wa taifa letu. Taifa lolote lile ambalo limefanikiwa limeweza kuwekeza zaidi kwa watoto na vijana. So natarajia kwamba nitakapomaliza elimu yangu niweze kutumia elimu yangu hii kumobilize, kuwakusanya vijana na kufanya kitu ambacho kitakuwa ni productive, kitaleta impact, kitaleta matokeo mazuri katika jamii yetu.
Matokeo.
Tunafahamu kwamba tuna changamoto kubwa ya ajira, lakini naamini mimi kupitia taaluma yangu ya ustawi wa jamii Wapo wengine watakuwa wamesoma diplomasia, wengine wamesoma udaktari. Sisi kwa nguvu yetu ya pamoja tunaweza kujiajiri. Tunaweza kujiajiri vipi? Tunaweza kuanzisha taasisi mbalimbali za vijana ambazo zinaweza zikafanya kazi mbalimbali za kuzalisha zaidi. Kwa mfano, leo tuna changamoto kubwa ya malezi. Tofauti na miaka ya nyuma, labda mama alikuwa ni mama wa nyumbani tu, lakini siku hizi mama anafanya kazi, baba anafanya kazi, wana mtoto mdogo, hawana imani sana na wadada wa kazi ambao ndio watakuwa na majukumu makubwa. Sasa sisi kama maafisa ustawi wa jamii, mimi naona hiyo ni fursa. Mwandishi mmoja wa vitabu kule nchini Marekani anaitwa Mr. Sunday aliwahi kuandika kitabu chake kimoja kinaitwa Show Me Where the Money Are, nionyeshe wapi pesa zilipo. Katika kitabu hicho aliwahi kusema miongoni mwa maeneo nyeti sana ambapo pesa zimejificha ni katika matatizo ya watu. Sasa tunaona hili tayari ni tatizo. Wazazi wanaenda kazini, kuna mtoto huyu anatakiwa awe na uangalizi wa karibu, hakuna kumwangalia, hilo ni tatizo. Sasa vipi tunatumia hiyo changamoto kutengeneza fursa za ajira? Sisi tunaweza kutengeneza zile zinaitwa day care centers. Na sio day care center ambazo kila mtu amezizoea, bali ni day care centers ambazo zina ubora wa hali ya juu. Tutaweka watu ambao ni wataalam katika masuala ya saikolojia, tutaweka watu wataalam katika masuala ya lishe, tutaweka watu wataalam katika masuala ya ulinzi wa mtoto. Na huu utaalamu au ubobezi tutaupima vipi? Tutaangalia hata historia ya yule mtu. Haiwezekani leo unamweka mtu kwenye kituo ambacho tunaita day care center amwangalie mtoto, wakati huyu mtu nyuma katika historia ya maisha yake yeye alikuwa akinyanyaswa kijinsia au alikuwa akipata mateso alipokuwa mtoto mdogo. Huyu mtu hatutegemea tena kumlea huyu mtoto vizuri. Kwa mimi naona hii ni fursa ambayo sisi kama vijana tunaweza tukaitumia, tukajiajiri wenyewe, tukajipa ajira sisi, lakini vile vile tukaajiri vijana wenzetu wengine ambao itakuwa ni msaada mkubwa kwa wazazi ambao wanashindwa ni wapi sasa wapeleke watoto wao, umri mdogo, maternity leave ule muda umekwisha, huna mtu wa kumwamini kumwachia yule mtoto nyumbani. Kwa hiyo ni sehemu moja tu ambayo mimi naweza nikawagusa vijana moja kwa moja, ikawa ni sehemu ya ajira kama tutatengeneza hivi vituo ambavyo vitaleta athari chanya na kubwa zaidi kwenye taifa letu.
Tumwimbilage, tunafahamu kwamba wakati wa masomo huwa tunaenda kwenye kufanya mazoezi kwa vitendo. Ni kitu gani ambacho umekiona kwenye jamii hususan wakati wa mazoezi ya vitendo kwamba ni changamoto kubwa katika jamii, na unaona kwamba hapa hii sasa, kwa sababu tunasema changamoto pia ni fursa?
Okay. Asante kwa swali zuri kwanza. Kama awali alivyoweza kuelezea walimu na mwanafunzi mwenzangu, changamoto ambazo wanaweza kukumbana katika masuala yote labda mahospitalini, wazee wengi wameweza kupata changamoto ya kutokupewa ile yani kutokupata kipaumbele wanapo labda katika kupata dawa, umeona. Kwa hiyo nimeweza kupata hiyo udadisi tofauti tofauti kwamba wazee wengi wanakuwa hawapati msamaha ya madawa.
Kwa hiyo unaona pale ni changamoto.
Ya wazee,
Kwa hiyo unashauri kwamba wazee waongezewe namna ambavyo wanaweza wakapatiwa.
wazee wengi wapatiwe fursa au kipaumbele kikubwa ili kupata misamaha.
Ulitaka kuongeza hapo ndio?
Labda kuongezea tu, nilishawahi pia kufanya mafunzo kwa vitendo, na miongoni mwa changamoto ambazo nilizishuhudia ni ukosefu wa ile budget. Inatokea sisi kama maafisa ustawi, analetwa mtoto labda alisafirishwa akaletwa huku Dar es Salaam kwa ajili ya kazi, then baada ya siku kadhaa kadhaa yule mtoto wakatokea Wasamaria wema, kwa umri ni mdogo, kwa nini mtoto anafanyishwa kazi? Katika kuchunguza wanagundua ametoka labda Singida, ametoka Tabora. Sasa ile means, ile namna ya kumrudisha huyu mtoto kule kwao, maafisa ustawi ndio wanahusika, lakini budget unakuta haitoshi. Hiyo ni miongoni mwa changamoto ambayo sasa serikali inabidi iangalie kwa jicho pana zaidi. Lakini sio hapo tu, changamoto nyingine hata miundombinu ambayo maafisa ustawi hawa jamii wanafanya kazi katika ofisi zile. Sisi miongoni mwa kanuni ambazo zinatuongoza katika taaluma yetu, mojawapo ni usiri wa taarifa za mteja. Sasa unakuta ofisini hapo yuko afisa ustawi, yuko afisa maendeleo, yuko afisa kilimo, wote wako katika sehemu moja. Sasa unapomwattend, unaposikiliza kesi ya mteja wako, anapaswa kuwa na ule usiri. Sasa wengine wanashindwa hata kusema matatizo yao, na huenda hata matatizo yanakosa sasa suluhu kwa sababu yale mazingira rafiki kwa ajili ya mazungumzo yale yanakosekana. Kwa hiyo vile vile nitoe rai kwa serikali kuangalia ni namna gani bora zaidi ambayo itatenga maeneo ambayo yatakuwa ni rafiki kwa ajili ya kufanya haya mazungumzo ambayo yanahitaji kuwa na usiri mkubwa ili kumsaidia mtu katika matatizo hayo ambayo anayakabili kipindi ambacho anaenda kukutana na afisa ustawi wa jamii.
Mwalimu Itika, tunaangazia ustawi wa jamii. Tukirudi katika ngazi ya mtoto sasa hivi, maendeleo pia yana faida na hasara zake. Tumeona kwamba watoto wa miaka miwili mitatu, wazazi kwa sababu ya kazi ni nyingi, tunawapeleka boarding, shule za kulala. Hii unaishauri vipi katika level yako ustawi wa jamii?
Nishukuru pia, ni eneo kwa kweli linatufikirisha. Linatufikirisha kwa sababu mtoto kwenye umri huo kwanza bado ni mdogo. Licha ya udogo, ni kipindi ambacho mtoto anatengeneza tunaita attachment, au tuseme attachment kwa Kiswahili tuiteje? Ukaribu kati ya mtoto na mzazi, au mtoto na yule mtu anayemlea, na pia ndo anapoweza kujua kitu kizuri au kibaya kupitia wazazi.
Ukaribu wa zaidi tuseme.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho pia emotionally mtoto anaweza akajua anapendwa au anachukiwa. Yaani ni kipindi ambacho kiko sensitive sana, kwa maana ya mtoto alitakiwa akae nyumbani, awe na baba, awe na mama, au kama hakuna watu, kuwe na walezi ambao ni wa karibu. Kwa hiyo niseme kwamba kuwapeleka watoto boarding kwa mfano ni swala kwa kweli, ni swala gumu na ni swala ambalo tunamnyima mtoto haki zake za msingi, na kwa maana ya maendeleo yake kisaikolojia, ajue tu yani zile feelings, kuwa na mawazo mazuri, kujua kitu kizuri, kitu kibaya. Unampelekea, ukiwapeleka, maanake akienda shule na labda ni mwalimu mmoja ana deal na watu 30. Maanake si rahisi sana kujua mahitaji ya mtoto mmoja mmoja, na watoto wengine anatoka kwenye mazingira ambayo labda kuna unyanyasaji. Ni ngumu pia mwalimu yule kukaa na watoto 30 kujua huyu mtu anapungukiwa nini, afidie wapi. Lakini angekuwa nyumbani inawezekana mzazi akajua kwamba kuna kitu hakijakaa sawa, ngoja tukiangalie tukiweke sawa. Kwa hiyo niseme tu labda unitoe tu rai kwa jamii yetu, ni kweli ni maendeleo, lakini tutenge muda kwa ajili ya watoto. Tuwe na muda wa kukaa na watoto, tuone maendeleo yao, na inawezekana ikatupa nafasi ya kutengeneza kizazi kizuri sana baadaye kama tutaamua pamoja na ubize, pata muda wa kukaa na watoto. Kwa sababu sasa hivi watu wengi kweli tuko bize, lakini mtu mwingine anaweza akatoka kazini saa 11 lakini nyumbani akarudi saa 4, ila atakwambia niko bize. Unajiuliza, je, ni foleni kwa masaa 6? Au lazima kuna vitu ambavyo labda kwake ni vipaumbele zaidi, amevipa upembele afu watoto ni baadaye. Na bahati mbaya asubuhi pia anaamka saa 11, mtoto anakuwa amelala. Kwa hiyo anaweza pia wakawepo nyumbani na bado wasipate ile nafasi ya kukaa na mzazi.
Kwa hiyo ikawa ni mpishano.
Kwa hiyo tuombe tu jamii tupate muda, tudevote muda wetu kukaa na watoto, angalau tutawafahamu.
Mwalimu Robert, tumeona kwamba maafisa wa ustawi wa jamii kuanzia ngazi ya kata, huku kuna vijiji, kuna vitongoji pale, wenye viti wa vijiji na watendaji wale wengine ndio wanahusika kutatua matatizo ya maafisa ustawi wa jamii, au hii nafasi hapa anaachiwa nani?
Asante Bwana Mbuya. Niseme kama tulivyosema awali, bado kuna uhaba wa maafisa ustawi wa jamii katika maeneo ya kata na hata katika maeneo ya wilaya pia, kwa sababu unaweza kukuta afisa ustawi wa jamii katika kata yuko mmoja, au pengine maeneo mengine hususan kwa maeneo ya vijijini, ukiachana na jiji la Dar es Salaam, ukienda katika mikoa mingine unaweza kukuta katika kata hakuna afisa ustawi wa jamii kabisa. Pengine ukakuta afisa ustawi wa jamii yuko mmoja katika wilaya au wako wawili au wako watatu, lakini ukiangalia kata zilizopo ni nyingi. Lakini sasa migogoro inapofika katika ofisi ya serikali, wale maafisa kata walikuwepo, maafisa kata waliopo hawana budi sasa kuanza kujaribu kutatua yale matatizo. Lakini sasa niseme wanatatua kwa kitu ambacho tunaita ni busara. Kwa lugha ya kitaalamu tunasema ni practice wisdom. Yaani wanatumia ile busara ya kawaida ambayo hata tukupeleka wewe kwa mzee Mbuya unaweza kwenda na kwa mzee Mbuya kaongea na wewe, lakini kuna vitu ambavyo ni vya taaluma vinakosekana. Ndio sababu unakuta matatizo yanaenda, mtu anaenda alafu baada ya muda fulani tena anarudi, anaenda alafu baada ya muda fulani anarudi, ambayo hiyo sio maono yetu sisi maafisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo niseme tu, nitoe rai labda kwa serikali, tuombe kwa serikali sikivu iliyopo kwa sasa kuongeza ajira kwa maafisa ustawi wa jamii ili wanapokuwa kule kwenye kata na maeneo ambapo wanatakiwa kuwepo tena kwa wingi, wasaidie katika kutatua migogoro iliyopo, wasaidie katika kuleta ustawi wa watu. Endapo ustawi wa watu hauko sawasawa na watu katika matatizo, Hata kuzalisha katika masuala ya kiuchumi inakuwa ni ngumu, kwa sababu huwezi kuzalisha, Bwana Mbuya, endapo wewe mwenyewe nyumbani kwako hauko vizuri. Hata ile nafasi ya kuweza kufikiri kwamba nifanye nini, niweze kuchangia nini, au niweze kutengeneza kitu gani ambacho kitaleta pato inakuwa ni ngumu. Kwa kitu cha kwanza nafikiri nitoe tu rai labda kwa serikali kwamba kuongeza wigo wa maafisa ustawi wa jamii. Ni kweli tunashukuru kwa sababu wale maafisa wa kata kwa wakati mwingine wanasaidia, lakini yale matatizo hayaendi yakiisha. Kwa maafisa ustawi wa jamii wanakuwa wamepewa elimu ya namna gani ya kuhakikisha kwamba tunamaliza matatizo ambayo yapo, ili usimfanye mtu akawa ni mteja wa kila siku, yeye tu na matatizo hadi mnamzoea, lakini kumtengeza kwamba huyu mtu mwisho wa siku hata akitoka hapa akakutana na tatizo lingine, anakuwa na uwezo wa kuweza kutatua matatizo na anakuwa na uwezo pia kuweza kusaidia watu wengine ambao wanakumbana na matatizo. Lakini sasa kwa sababu ya uhaba wa maafisa ustawi wa jamii, basi inatokea unakuta, na mara nyingi unaweza kukuta watu hawa wanafanyaje, wanajirudia. Niseme tu labda nilifika sehemu fulani wakati nasoma nikiwa nafanya elimu ya mafunzo, nilikuta mtu ambaye niambiwa bwana huyu ni kawaida yake kuwepo hapa. Lakini eneo lile aliokuwepo alikuwa ni mtendaji, ndio alikuwa anafanya zile kazi. Bwana si ndio tunafanya hizo kazi za ustawi hapa, lakini huyu ni msumbufu sana. Yaani yeye huyu hata baada ya wiki mbili utamuona si upo, utamuona anakuja. Sasa mimi nikakaa nikazungumza naye, nikuta aliniambia vitu vingi ambavyo hakuwahi kueleza wale, kwa sababu hakupata nafasi ya kuweza kujielezea. Lakini pia tayari walishamtengenezea, walimpa bango labda usoni kwamba huyu anapokuja huyu bwana fulani, si ndio, huyu bwana mambo yake yanakuwepo ni haya na haya.
Lazima ana shida huyu.
Kwa hiyo na yeye alipoteza pia ule uaminifu wa kuweza kuwapa watu taarifa zake. Lakini tuseme tunafanya kazi maafisa ustawi wa jamii katika misingi ya kitaaluma, ambayo misingi hiyo sisi tunapata, niseme tunapata knowledge ya vitu vingi, kwa sababu unapoangalia jamii lazima ujifunze vitu vingi ambavyo unaweza kuisaidia jamii. Kwa hiyo nilivyozungumza naye nikamfanyia counseling, na baadaye nilifanya tunaita home visitation, kufika kule ambapo kugundua ni nini, mazingira gani ambayo yanamzunguka ambayo yanampelekea kuwa na changamoto hii. Kwa hiyo nilikwenda nikaangalia, baadaye tukapata kwamba suluhisho ya hili litakuwa hili, alafu yeye ndo akachukua sehemu kubwa ya kwenda kufanya utendaji wa kuhusiana na tatizo ambalo linamhusu. Mwisho wa siku alivyorudi, hakurudi na tatizo, alikuja kurudi, bwana, mimi nashukuru sasa hivi naenda vizuri na kila kitu kiko sawa sawa. Sasa changamoto hizo zinakuwepo kweli kwa sababu ya uhaba, na tuseme tu wenzetu maafisa nani watendaji wanajitahidi kwa nafasi yao, lakini niseme tutoe rai kwa serikali uwepo wa maafisa ustawi wa jamii. Hakuna, yani maendeleo yetu ni pamoja na ustawi wa watu. Sasa hatuwezi kuangalia maendeleo sehemu moja katika uchumi, au hatuwezi kuangalia maendeleo tu katika afya. Lazima tuangalie ile holistic, ile katika nyanja zote. Mtu akiwa bora, hata akili yake inakuwa active katika kufikiri na kuweza kutenda.
Mnashirikiana vipi na jeshi la polisi pengine ninyi maafisa ustawi wa jamii?
Nashukuru.
Lakini unataka kuongezea kitu hapo kwanza.
Nitaka niongeze kitu kusema maafisa ustawi wanatakiwa kupatikana kila mahali.
Ndio.
Hospitali wawepo, mashuleni wawepo, kwenye taasisi za fedha wawepo. Yaani kila eneo anatakiwa kuwepo afisa ustawi. Kwa sababu tunaongelea ustawi, maana yake inawezekana wewe hata unaweza ukawa na taasisi ya fedha, unataka kukopesha, kumbe hata hujapima kile yule mtu kama iko sawa au vipi, afu akashindwa kurejesha. Yaani kuna mambo mengi.
Mkopo na
Yeah, kwa nashukuru.
rejesho linakwama.
Nirudi kwenye swali ulilouliza sasa hivi la tunashirikiana vipi na polisi. Polisi linahusika na kulinda usalama wa raia na mali zake. Na ustawi wa jamii ni pamoja na kuhakikisha kwamba sisi tunatamani kuona jamii ambayo hakuna migogoro. Na kwa sababu kishakuwa na mgogoro labda watu wakapigana, askari lazima atakuwepo kwa sababu inasema ni kosa la jinai. Kwa hiyo afisa ustawi atakuwa na sehemu yake ya kushughulika nalo, lakini askari pia atakuwa na sehemu yake ya kushughulika. Lakini sasa hivi pia tumekuwa na kesi nyingi za unyanyasaji wa wanawake na watoto. Japo tumekuwa tukisema wanawake, inawezekana kuna wanaume wengi pia wananyanyasika, ila huwa wananyamaza.
Na kupigwa pia.
Kwa hiyo ikishakuwa swala la kumnyanyasa mtu ni swala la sheria na ni swala la jinai. Kwa hiyo askari atakuwa na jukumu lake la kufanya, Mahakama itakuwa na sehemu yake ya kufanya, ustawi itakuwa na sehemu ya kufanya. Kwa hiyo tunashirikiana nao sana kwenye kazi zetu za kila wakati.
Labda niongezee hapo.
Naam.
Kuna ushirikiano mkubwa kati ya taaluma ya ustawi wa jamii kwa maana ya social work na sio askari polisi peke yake na watu wa taaluma nyingine, kwa sababu ili kuleta ustawi ni lazima uweke ile system yote iweze kufanya kazi pamoja ili uweze kuleta nini, na sio polisi, hata nyinyi waandishi wa habari, watu wa habari tuna ushirikiano mkubwa na nyinyi katika kuibua mambo tofauti tofauti ambayo yanafanya ustawi wa watu uweze kudorora.
Tofauti tofauti. Yeah.
Lakini niseme katika polisi kuna mahusiano makubwa, kwa sababu chochote kinachofanyika ambacho kiko kinyume na haki ya mtu maana yake ni kosa la kijinai. Kwa hiyo polisi ana sehemu yake, lakini sasa kuna sababu kwa nini mtu amefanya. Polisi atakwenda na oda zake, lakini sasa kwa kutambua kwamba umuhimu wa maafisa ustawi wa jamii, ndio maana sasa hivi unaona kwenye vituo vya polisi limeanzishwa dawati la jinsia na watoto, ambao kuangalia sasa ukatili ule wa kijinsia ambao umezidi na ukatili kwa watoto ambao kwa jinsi tunaita ni GBV, gender based violence, na kwa watoto ambao ni violence against children. Kuna ukatili mkubwa umetokea kwa watoto wa kike kwa wa kiume, ambao mwingine unaanzia katika level ya familia. Sasa kesi nyingi unakuta mtu anafanyiwa ukatili kama ni mama amepigwa, sawa, au kama wanavyosema wanaume nao wanafanyiwa ukatili siku hizi, amepigwa, au ni mtoto amefanyiwa ukatili wa namna yoyote, aidha ni kubakwa au amepigwa, ameumizwa. Sehemu ya kukimbilia ni kituo cha polisi. Kwa hiyo endapo anaenda kituo cha polisi, ni lazima kuwa na huduma rafiki ilizopo katika kituo cha polisi. Moja ya huduma rafiki katika kituo cha polisi ni uwepo wa afisa ustawi wa jamii. Kwa maana ya kwamba hapo polisi ataripoti tatizo ambalo lipo, lakini huduma nyingine ataendelea kuzipata hapo hapo katika kituo cha polisi. Ndio maana unakuta kuna yale madawati ya jinsia na watoto ambao mle unakuta ambao sasa ni wabobezi, wanaweza kuwa ni askari polisi lakini wamesomea pia taaluma ya ustawi wa jamii, au tukapata afisa ustawi wa jamii ambaye anafanya katika hicho kitengo ambacho kiko ndani ya jeshi la polisi. Kwa hiyo ushirikiano ni mkubwa, kwa sababu hakuna kitu ambacho unaweza kukifanya bila kuangalia usalama na watu ambao wana jukumu la ulinzi na usalama wa nini, jeshi la polisi. Lakini pia kuna changamoto nyingine ambazo zinatokea. Mtu umemuita kwa ajili labda mashauriano, alifanya ukatili, hawezi kufika katika ofisi. Ni lazima kushirikisha jeshi la polisi ili huyo mtu afanyaje aweze kufika, kwa sababu tuna barua za wito. Mfano Bwana Mbuya, umempiga mkeo, amekuja kwetu, tutakuita, tutakutuma barua ya wito mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu hujafika. Sasa inabidi tutumie mamlaka mengine ambayo atakufanya wewe ufanyaje uweze kufika, sio kwa nia mbaya, ila ni kwa nia kuweka mambo yawe sawa sawa. Kwa hiyo tutumia jeshi la polisi. Kwa hiyo sisi niseme tu, sio jeshi la polisi peke yake. Sisi tunashirikiana na taaluma zote ambazo zipo katika jamii. Hata viongozi wa dini bado ni sehemu yetu sisi kushirikiana nao. Kwa hiyo niseme tu taaluma ya ustawi wa jamii haijatenga mtu yoyote, awe ana taaluma fulani awe hana taaluma, bado ni sehemu ambayo tunashiriki, kwa sababu lengo letu kubwa sisi ni kuangalia kwamba jamii ipo katika ubora, jamii inastawi.
Ukitembea katika majiji hapa Tanzania na miji mikubwa kwa sasa hivi, utakuta vijana wadogo miaka 4, 5, 6 na hadi 12, 14 wanapenda kumwaga maji kwenye vioo vya magari afu anaosha haraka haraka afu anataka umlipe. Na sasa hivi wameongezeka hususan katika jiji la Dar es Salaam. Ninyi mna nafasi gani katika hili?
Okay, asante. Niseme tu ni kweli hawa vijana wapo na wamekuwa wakibatizwa majina mengi. Wengine walikuwa wakiwaita watoto wa mtaani, japo hakuna mtaa unaozaa. Kila mtoto amezaliwa na mzazi. Lakini wanaweza wakaita majina kama chokora, sawa, ambao sio majina sahihi na sio kwamba wale wanapenda kuwa hivyo. Lakini pengine niseme moja ya sababu ya uwepo kwanza ya hawa watoto ni utekelezaji. Watu wameweza kufanya ile neglect. Sio baba, sio mama, sio shangazi, sio bibi, wanatelekeza watoto. Kwa hiyo mtoto anaona sasa kama nimetelekezwa ninaishi vipi? Ni lazima ajitafutie mbinu mbadala ya kuweza kuishi. Lakini wengine wanafanyiwa ukatili, sio kwamba familia haiko vizuri. Kuna familia ambazo ziko vizuri, lakini mtoto kafanyiwa ukatili, anaona sasa kuliko huu ukatili uendelee kuwepo, ni bora ninusuru maisha yangu. Kwa hiyo anaamua kukimbia na kwenda mtaani. Lakini nimeongelea hilo kwanza kabla ya kujibu swali lako, ili tuanze kuondoa ile dhana mbaya Ambayo watu wanaitengeneza juu ya hawa watoto. Ukiona mtoto yoyote ambaye yuko mtaani, ujue kuna system hapa nyuma, either ni ya familia, either ni ile neighborhood kwa sababu ya jirani, au ni mfumo wa shule, au ni mfumo wa dini, hata mfumo wa kihabari, utoaji tu habari kuhusu ukatili, unatoa vipi hizo habari? Sawa, inawezekana hiyo mifumo imefeli sehemu fulani, ndio matokeo ya hawa watoto unakuta wako nani. Sasa jukumu letu sisi kama maafisa wa ustawi wa jamii, niseme tu ongezeko la watoto wa mitaani au watoto ambao wanaishi mtaani limeendelea kukua siku hadi siku, hasa katika miji ambayo inaendelea kama Dar es Salaam. Jukumu letu linakuwa, jukumu la kwanza ni kuangalia kwamba tunaweza kuwalinki vipi hawa watoto wao na familia zao, kwa maana ya kwamba pengine hususan mtoto yuko Dar es Salaam lakini kwao ni Dodoma, alikimbia Dodoma tu kwa sababu ya ukatili ulikuwa unafanyika. Sasa tunaangalia sasa ni nini ambacho tukana na huyu mtoto, nini ambacho kilifanya yeye akaja huko. Sema pengine wengine wanakuja kwa makundi, lakini wengine pengine ukatili ulikuwepo kule nyumbani, alikuwa anaishi na nani? Na mjomba au na baba, baba anaishi na mama wa kambo. Sawa. Kwa hiyo mtoto akaona kuliko hizi na sasa tunaangalia sasa mahusiano haya yakoje. Tunawasiliana na afisa ustawi wa jamii ambaye yuko katika eneo huyo alipotoka. Kwa hiyo baada ya hapo tunaangalia ni namna gani tunaweza kumrudisha kule alipotoka, lakini pia kule afisa ustawi wa jamii kule atengeneze kwamba ule mtoto ashuke katika mazingira gani, ili zile abuse alizokutana nazo, ule ukatili aliokutana nao asiendelee kufanyaje, asiendelee kukutana nao.
Nakushukuru sana. Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kutenga muda wako na kuifuatilia TBC, kipindi maalum kuhusu ustawi wa jamii katika taifa la Tanzania. Na hapa studio nimewalika Mwalimu Itika Ngwakwa, mhadhiri msaidizi kutoka Taasisi ya Ustawi wa Jamii. Asante kwa kufika.
Nashukuru sana.
Pamoja nasi ni Mwalimu Robert Kasili, mhadhiri msaidizi. Asante sana pia kwa kufika kutoka Taasisi ya Ustawi wa Jamii.
Asante sana.
Na tumewalika wanafunzi hapa ili tuwajengee pia uzoefu, ndio wanaendelea kufanya kazi zenu pia siku chache zijazo. Mikdad Uhuru pamoja na Janeth Tumwimbilage. Asanteni kwa kufika.
Asante sana.
Mtazamaji, nikushukuru sana na imani kwamba umepata elimu juu ya ustawi wa jamii katika taifa la Tanzania kutoka kwa wageni ambao tumewalika hapa, na asante kwa kutenga muda wako na kuichagua TBC. Tafadhali endelea kufuatilia vipindi vingine kutoka TBC1, ukweli na uhakika.